Yes, huu ndio utajiri wa Diamond Platnumz na tutaanza na magari. Gari ya kwanza kumiliki Diamond Platnumz ilikuwa ni gari aina ya Prado, alinunua 2012 kwa pesa za Kitanzania milioni 50 tu, ndiyo gari pekee ya kwanza ya Diamond Platnumz. Na gari ya pili ni gari aina ya Land Cruiser V8. Gari hii alinunua kwa pesa za Kitanzania shilingi milioni 180 na ina seat cover zilizoandikwa jina hapo Platnumz kama unavyoona hapo. Na ndinga ya tatu hii ni Cadillac Escalade mpya ya 2020. Ndinga hii alinunua kwa pesa za Kitanzania milioni 700. Ikumbuke anazo mbili za milioni 700 700. Ndinga ya nne ni ndinga aina ya Range. Gari hii alinunua then akampatia gifti siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake Tiffah Dangote. Gari hii alinunua milioni 70 za Kitanzania. Ndinga ya tano ni ndinga aina ya Range pia. Ndinga hii alinunua then akampatia mama yake mzazi, Mama Dangote. Alinunua kwa pesa za Kitanzania milioni 72. Na ndinga ya sita pia ni ndinga aina ya Range, alinunua then akamkabidhi mama mtoto wake ambaye ni Tanasha Donna all the way from 254 Kenya kule. Ndinga fulani yenye gharama ya shilingi milioni 70. Ndinga ya saba ni ndinga aina ya Hummer. Ndinga hii alinunua then akaandika pale mbele jina baba lao. Ndinga hii alinunua kwa pesa za Kitanzania milioni 380. Hummer, gari aina ya Hummer. Ndinga ya nane ni ndinga hii hapa alinunua kwa pesa za Kitanzania milioni 250. Hii ni BMW X6 mpya kabisa. Na ndinga ya tisa ni magari mengi mengi, of course amechukua karibu bilioni 2 za Diamond Platnumz, ni magari ya usafiri wa mikoani. Haya ni mabasi yanakwenda kwa jina la Wasafi Bus, zinapita mikoa mbalimbali. Na ndinga za 10 ni ndinga aina ya Rolls Royce, ni ndinga ya gharama kati ya magari yanayomiliki Diamond Platnumz ambayo pesa zake au gharama yake ni shilingi bilioni 1 na milioni 700. Na ikumbuke kwamba ndinga hii Diamond alinunua ikiwa haijatembelewa kabisa, I mean ikiwa 0 kilomita. Ni ndinga fulani ya kistaa sana na mastaa wachache sana wanaoimiliki Afrika, lakini kwa Tanzania ni Diamond Platnumz peke yake, ndinga fulani ya gharama Rolls Royce. Ndinga ya 11 ni ndinga alinunua akaitumia muda mfupi then akampatia msanii mwenzake ambaye anakwenda kwa jina la Mzee Gurumo. Alimpatia kitambo 2014. Na ndinga ya 12 ni ndinga kama unavyoiona, ndinga ya gharama, ndinga kali. Alinunua then akampatia mtangazaji wa Wasafi anakwenda kwa jina la Juma Lokole. So hii alimpatia tu kama zawadi ya kutangaza vema. Na ndinga ya 13 ndinga aina ya Mark X ambayo nayo pia alinunua then akampatia mtangazaji wa redio yake ya Wasafi FM kama vile zawadi. Ndinga ya 14 ni ndinga alinunua Diamond Platnumz milioni 25 then akamkabidhi msanii wake ambaye wa kipindi kile alikuwa ni Harmonize Konde Boy kabla hajatoka WCB Wasafi. Na ndinga ya 15 ni aina ya Toyota Crown, alinunua milioni 10 then akampatia zawadi dada yake ambaye ni Queen Darleen wa pale WCB Wasafi siku ya kuzaliwa kwake. Na ndinga ya 16 ni ndinga kali, ndinga ya milioni 50 aliweza kununua then akampatia zawadi mamake na Zuchu Khadija Omar Kopa. Ikumbuke pia alimshii kumpatia zawadi na Zuchu. Na ndinga ya 17 alinunua then akampatia zawadi binti Suleiman ambaye of course naye pia ni mtangazaji pale Wasafi. So hayo ni magari anayomiliki Diamond Platnumz. Ukiachia magari ambayo anayamiliki, magari niliyoorodhesha ya gharama kama ulivyoona, Mali nyingine ya pili anayomiliki Diamond Platnumz ni kwamba this time amejiongeza na anamiliki ndege aina ya helicopter kama unavyoiona hapo. Hiyo ndiyo helicopter ya mnyama Simba Diamond Platnumz Chibu Dangote. Helicopter hii ameweza kununua kwa pesa za Kitanzania bilioni 1 na milioni 800. So helikopta hii ndiyo tuseme chombo kipya Tanzania. Hakuna msanii mwingine nchi ya Diamond Platnumz amesha miliki au ameshawahi kununua helikopta. So Diamond Platnumz ana mali hiyo ya gharama, I mean ana ndege aina ya helikopta. Sasa mali ya tatu ni majumba ambayo anamiliki Diamond Platnumz Simba. Ikumbuke kwamba nyumba ya kwanza kujenga yeye mwenyewe ni nyumba iliyopo Madale jijini Dar es Salaam. Nyumba hii Diamond Platnumz alianza kuijenga kuanzia msingi mpaka anakuja kuwezeka. Ni nyumba ambayo ina kila kitu ndani, I mean hii ina hadhi ya kistar. Nyumba hii this time ni nyumba ambayo ni mfano wa kuigwa kwa mastaa wa Bongo jinsi ambavyo imedesainiwa. Nyumba hii alijenga kwa pesa ndefu, of course alijenga kwa milioni kama 250 hivi za Kitanzania, ambayo this time ameamua kumwachia mamake mzazi Mama Dangote, ndipo ambapo mamake anaishi kwa wakati huu. Mjengo wa pili, I mean, ni hoteli moja ya kifahari ambayo hoteli hii Diamond Platnumz aliweka clear kwamba ina kosti pesa za Kitanzania milioni 800. Aliweza kuinunua hoteli hii ambapo iliweza kuvuma kile kipindi kuna corona. Alisema kama serikali kilitaka ili jengo anaweza kupatia uwezo wa kutumia kwa ajili ya matumizi ya COVID, lakini serikali ilishukuru na kusema aendelee tuna biashara zake ambazo this time hoteli hii Diamond Platnumz anafanyia biashara. Kuna watu amewaajiri ambao wapo kwa ajili ya kufanyia biashara mjengo huu. Ni moja kati ya mijengo ya maana anayomiliki Diamond Platnumz na this time inamuongezea mkwanja mrefu. Na mjengo wa tatu wa Diamond Platnumz ni jengo aina ya ghorofa kama unavyoliona hapo, lina swimming pool, eneo kubwa la car parking, eneo la kucheza, kuogelea na vitu kama hivyo hapo. Ni jengo lililopo kwa Madiba, I mean South Africa. Mjengo huu Diamond Platnumz aliweka clear kwamba aliweza kununua mjengo huu kwa pesa za Kitanzania thamani ya shilingi milioni 450. Mjengo huu baada ya kuwa ameshaondoka haishi tena South Africa, aliamua uwe mjengo wa watoto wake. I mean kule ana watoto wawili, ana Tiffah na Nillan ambao wamezaa na Zari the Boss Lady. So aliwaachia huu mjengo watoto kama mali yao waweze kukaa hapa, kuishi hapa na maisha mengine yaweze kuendelea. So Diamond Platnumz ana mjengo huu. So kama ulikuwa ufahamu, huu ndio mjengo wa Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba Afrika Kusini, na gharama ya mjengo huu ni hiyo niliyokutajia. Gharama hii aliweza kununua kwa au mjengo huu aliununua kwa pesa za Kitanzania milioni 450. Ukiachilia mbali mjengo huu, kuna mjengo anaokaa this time Diamond Platnumz. Mjengo huu upo Mbezi jijini Dar es Salaam na ni mjengo wa kistaa, mjengo wa gharama kama unavyoona hapo. Una uwanja mkubwa kabisa, lakini pia wenyewe tu ni wa ghorofa, umeenda hewani safi, car parking, swimming pool na vitu vingine. Huduma za kibao zinapatikana katika mjengo wa kistaa anaoishi msanii Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba. Ni mjengo ambao kwa pesa za Kitanzania kosti yake, gharama yake ni bilioni 2. So ni pesa fulani ndefu sana ambayo imetumika kwenye swala zima la kuhakikisha Diamond Platnumz anakaa katika maeneo kama haya hapa, mjengo wa kistaa, mjengo ambao una hadhi ya jina la Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba. Mbali na kumiliki majengo hayo, Diamond Platnumz mali ya nne anayomiliki ni kwamba this time anamiliki kituo Cha televisheni ambacho kina makao makuu Dar es Salaam, kama wengi tunavyokifahamu, kinakwenda kwa jina la Wasafi. So this time ana hiki kituo cha redio cha TV ambacho kinafanya poa this time, kinakwenda kwa jina la Wasafi TV, ambapo kimeajiri watu wengi. Ni sehemu mojawapo ya watu kuajiri, lakini pia ni sehemu pia kinamuingizia pesa kutokana na kwamba matangazo ambayo watu au makampuni yanaomba kutangaza katika TV yote huwa yanakuwa yanalipiwa. So ni kitu ambacho Diamond kawekeza na kinampa pesa au faida ya kutosha kutosha kweli kweli. Mali ya tano anayomiliki Diamond Platnumz ni kituo cha redio. Kituo hiki cha redio pia kipo Dar es Salaam, kinakwenda kwa jina la Wasafi FM. Kituo hiki pia kinamuingizia pesa ndefu sana msanii Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba. Ukiachia kituo cha redio, mali ya sita anayomiliki Diamond Platnumz ni record label ya WCB Wasafi, ambayo record label hii inatengeneza nyimbo lakini pia inasaidia wasanii pia kurekodi nyimbo zao. Ukiachia kurekodi na kuweza kutengeneza kuuza kwa wasanii wengine, lakini pia record label hii inasainisha wasanii mbalimbali ambao wamesaini kama Lava Lava, Zuchu ambao wapo pale Mbosso na wengine pia wametengenezwa na record label hii, wametoka kwa mikataba, wamelipa pesa ndefu kwa katika swala zima la kutoka. So mali hii ya sita inampatia pesa ndefu sana msanii Diamond Platnumz. Ukiachia Wasafi, WCB rekodi, lakini mali ya saba anayomiliki Diamond Platnumz ni kampuni ya kubeti inayokwenda kwa jina la Wasafi Bet. Wasafi Bet ni kampuni mama, I mean kampuni ya kizalendo iliyoanzishwa na Tanzania mwenzetu Diamond Platnumz. Lakini kampuni hii toka imeanza mpaka this time imeshamuingizia Diamond Platnumz pesa ndefu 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 kweli kweli. Ni mali ambayo itadumu kwa muda mrefu kutokana na kwamba jinsi ambavyo watu wanavyokuwa wengi wanaobeti na jinsi ambavyo watu wanaobeti wanakuwa wanaliwa wanaliwa wanaliwa, basi wewe uliowekeza katika kampuni hii ambayo ndio mmiliki mkuu ambaye ni Diamond Platnumz, basi anazidi kuwa tajiri na atazidi kuwa tajiri hivyo hivyo hivyo, miaka nenda miaka rudi, as long as watu wanabeti. Mali ya nane ya Diamond Platnumz ni Cheka 2. Ameanzisha au anamiliki kipindi hiki cha Cheka 2 ambacho hiki kipindi huwa kinakuwa kina shows pale Mlimani City, na katika zile shows kunakuwa kuna kiingilio fulani kikubwa ambacho katika kiingilio hicho sasa wewe mmiliki unawagashia gashia wale wasanii wanaoshiriki kwenye kucheka cheka, then baada ya hapo hela inayobaki yote inakuwa ya kwako. So mali hii ya nane ya Diamond Platnumz ya Cheka 2 ni mali ambayo pia ni ya uwekezaji ambayo itazidi kumuingizia pesa leo, kesho na muda wote ambao ataendelea kuwa mmiliki wa kipindi hiki cha Cheka 2 Live Comedy Show. Na mali ya tisa ambayo anamiliki Diamond Platnumz na of course ni mali ya thamani ni tuzo. Of course kwa Tanzania hapa Diamond Platnumz ndiye msanii pekee ambaye ana tuzo nyingi za thamani na nyingi ni za nje ya Tanzania. I mean tuzo hizi ni za Afrima, tuzo hizi ni za Channel O, tuzo hizi ni za BET na tuzo tofauti tofauti nyingi. So kama unavyoona hili ni kabati la tuzo la thamani la Diamond Platnumz. Akisema aziuze hizi tuzo atapata pesa nyingi, lakini pia kuzipata hizi tuzo huwa kunaenda ambatana na pesa, ambapo kuna pesa kwa nominated, lakini pia kuna pesa ya ushindi wa tuzo. So Diamond Platnumz ana matuzo mengi ya thamani kama unavyoona katika kabati hiyo. Hapo ni mali ya tisa. Mali ya 10 ya Diamond Platnumz ni YouTube account. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ana YouTube account yenye subscriber wa kutosha, subscriber milioni 6,970,000 ambao hao wanamfanya awe number 1 Afrika Mashariki na Kati kuwa msanii mwenye subscriber wengi sana toka mtandao wa YouTube umeanza kutumiwa na watu wa Afrika Mashariki.
Sasa hawa subscriber Diamond Platnumz of course wanamsaidia sana kupiga pesa ndefu kama unavyoona hapo. Views bilioni 1 milioni 900 na 26,000. Sasa hawa views ni pesa ambayo pia imeingia katika akaunti yake ni zaidi ya bilioni 1 milioni 900 na kama unavyoona hapo. So ni mkwanja mrefu ambao kupitia YouTube account Diamond Platnumz anazidi kuneemeka, I mean anazidi kuwa tajiri tajiri as long as watu wana view video zake. Na mali ya 11 ya Diamond Platnumz ni Audiomack account ambayo hii nayo pia ina plays milioni 82.4, na the way watu wana play ndivyo ambavyo wanapiga hela, ambapo kwa hela ni sawasawa na pesa za Kitanzania milioni 82 na laki nne. Hizo ni pesa ukibadilisha hao plays kuwa katika hela, ana hela hiyo katika mtandao wa Audiomack. Na kwenye mtandao wa Boomplay ambayo ni mali ya 12 ya Diamond Platnumz ana total plays milioni 170 ambayo nayo pia ukiconvert kwenye swala zima la pesa unapata ni kwamba mpaka this time Diamond ana zaidi ya milioni 170 alizozivuna kutokana na nyimbo zake kuchezwa kwenye mtandao wa Boomplay Music. So ni mali fulani kubwa ya Diamond Platnumz. Na mali ya 13 ya Diamond Platnumz ni Instagram account ambayo ina total followers milioni 15 na kuendelea. Hii ni inamfanya Diamond Platnumz apate mabilis, matangazo, ubalozi wa kutosha ambao unamuingizia pesa ndefu ndefu. So ni msanii anayeongoza kuwa na followers wengi katika mtandao wa Instagram. Na mali ya 14 ya Diamond Platnumz ni Facebook account ambayo nayo pia inakatiki kwamba inamuingiziaga pesa kutoka kwenye mtandao wa Facebook, lakini pia ana wafuasi milioni 6 na laki nane. Rahisi kutangaza ngoma zake, lakini pia ni rahisi kutangaza show zake na kupata watu kibao kupitia Facebook, lakini pia ni rahisi kupata ubalozi kwenye makampuni mbalimbali awe anawatangazia, so anaingiza kwanja ndefu. Na mali ya 15 ya Diamond Platnumz ni TikTok account ambayo iko verified. Ikishakuwa verified, Diamond anaingiza mkwanja, na this time ana followers milioni 1 na laki saba. Ni rahisi kupata matangazo kwenye makampuni na kupata ubalozi, na ashapiga pesa tofauti tofauti kwa makampuni kama Pepsi ambayo ameshafanya nao kazi, I mean ashafanya nao ubalozi. So ni mali fulani hivi ya kudumu, itaendelea kumlipa kesho na kuendelea. So ukiangalia utajiri wa Diamond Platnumz kutoka magari mpaka nilivyovitaja hapo, sijaruka kitu. Ni kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii nambari 1 kwa Tanzania, lakini na kwa Afrika Mashariki kuwa na pesa ndefu, na ndio maana kwenye jarida la Forbes Diamond Platnumz anakamata nambari 14 kwa wasanii wenye mkwanja mrefu zaidi Afrika. So kama ulikuwa hujui ni hivyo, Diamond Platnumz ana vyanzo tofauti tofauti vya mapato ukiachia mbali kuimba katika stage. Hivyo ndivyo vitaja, ndivyo vinavyomfanya Diamond Platnumz akamate nambari 14 ya hao wasanii matajiri zaidi Afrika. So kitu ambacho unatakiwa anatu inspire Diamond Platnumz ni kwamba inawezekana as long as unafanya kazi kwa bidii, kwa sababu naye pia alianza na maisha ya kimaskini.